Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Akiwa chuo kikuu cha Vienna, Spiro anasema alikuwa akichukua masomo ya sayansi ya siasa. Wakati huo huo akiwa ripota katika gazeti moja toleo la jioni kabla ya baadaye kuhamishiwa toleo la asubuhi. Kitaaluma, magazeti ya asubuhi huhitaji umakini zaidi kwa sababu bongo za wasomaji huwa tulivu kulinganisha na magazeti ya mchana au jioni. Kwa hiyo sisi waandishi wachanga tuliwekwa kwenye magazeti ya mchana, alisema Spiro. Magazeti hayo hayakuwa yakimilikiwa na chama cha Social Democratic, lakini yalikuwa yakizunga mkono sera za chama hicho, kama vile magazeti ya Daily Herald na Daily Miner yalikuwa yakiunga mkono chama cha Labour. Lakini yalikuwa yakizunga mkono sera za chama hicho. Baadaye nikawa mwandishi wa masuala ya bunge na baadaye tena nikiwa na umri wa miaka 25. Nikawa mhariri wa masuala ya siasa wa gazeti hilo. Akiwa mwanafunzi, Spiro alieleza kuwa alikuwa mwanachama wa klabu ya Social Democratic iliyokuwa chuoni hapo. Kisha akawa mmoja wa viongozi wa klabu hiyo iliyokuwa na mrengo wa mageuzi na baadaye tena akawa mwanachama wa kawaida. Mnamo mwezi Februari, gazeti letu lilifungiwa na wahariri wote wakawekwa rumande. Mimi nilikuwa mmoja wa waliowekwa mahabusu pamoja nasi walikuwemo baadhi ya wanasiasa. Spiro alisema, nikilinganisha na uzoefu wangu wa ufungwa katika magereza ya Dachau na Buchenwald miaka kadhaa iliyopita, mahabusu ya Wöllersdorf niliona kama ni mahali pa mapumziko tu. Hata hivyo, Spiro aliachiwa wiki chache baadaye, baada ya kukosekana ushahidi wa katika kesi iliyokuwa ikimkabili ya kutaka kufanya mapinduzi. Hata hivyo, Spiro alijikuta hana kazi baada ya magazeti yote ya wajamaa na maliberali kufungiwa yakidaiwa kuandika uchochezi dhidi ya serikali. Nilifanikiwa kupata ajira katika kampuni moja ndogo ya uchapishaji wa vitabu vya sanaa. Hapo nikiajiriwa kama mhariri wa vitabu na niliwekwa katika bodi ya uhariri. Nikishauri na kupitia vitabu kabla havijachapishwa. Siku moja nikiwa kazini kwangu, alikuja Philby kunidokeza kuwa angeweza kupata nyumba isiyo na wasiwasi kabisa, ambayo tungeitumia kufanya mazungumzo ya siri. Nyumba hiyo mmiliki wake alikuwa mama mmoja wa Kiingereza, alikuwa akiitwa Mary. Hata hivyo, Mary halikuwa jina lake halisi. Jina lake halisi lilikuwa linaitwa Muriel Gardiner. Mary alikuwa mtalaka wa tajiri mmoja Kimarekani na alikuja Vienna mwaka 1927 kama mwanafunzi wa udaktari. Mama huyo alikuwa na kitita cha pesa, akimiliki msitu wa miti ya mbao na akiendesha mradi huo uliokuwa jirani na chuo kikuu cha Vienna. Kujitolea kwake katika harakati za wasoshalisti kulimfanya asiweze kuishi maisha ya kifahari. Alikuwa mama jasiri na mkarimu na mara nyingi alikuwa akisisitiza kulipwa kwa wahudumu ambao halmashauri kuu ya chama cha wasocialist yakikuwa kikiwajali. Philby alijifanya ni yeye aliyemshawishi Muriel ajiunge na harakati zile. Lakini baadaye nilikuja kufahamu kuwa mama huyo aliingizwa katika chama hicho na viongozi wa ndani kabisa wa harakati hizo. Baadaye nilikuja kufahamu kuwa Philby alikuwa mpelelezi pandikizi, yani pacha.
ambaye wakati akisaidia harakati za makundi ya masocialist alikuwa pia akijihusisha na upande wa wapinzani makomunist. Alisema Spiro. Sasa tuachane na Spiro tuje kwa jasusi pandikizi pacha mwingine. Naye si mwingine bali ni Sidney Rail. Sidney ni mtu aliyesababisha kutungiwa vitabu na filamu za James Bond. Huyu ni jasusi ambaye aliwahi kuishi kipindi fulani katika karne ya 20, akifanya kazi katika serikali nyingi. Alijulikana kama Ace of Spies. Alikuwa mtu hodari kwa uongo, ulaghai, kujipaisha na kujipachika vyeo. Taarifa nyingi kumuhusu yeye hazieleweki sana, lakini inajulikana kwamba aliweza kuvuka mipaka ya nchi nyingi kwa kutumia majina ya watu wengine na kufanikiwa kuiba siri nyingi za jeshi, majengo na ramani za ndege. Pia alikuwa mtongozaji mweledi, maana aliweza kupata wake wengi wa maafisa wa jeshi, wanasiasa na wengine maarufu kulala nao kisha kuchukua siri alizokuwa anazitaka. Kazi yake kubwa aliifanya mwaka 1917, ambapo aliteuliwa na serikali ya Uingereza aende Russia kuangusha serikali ya Bolshevik, lakini ilishindikana. Kisha akafanya jaribio la kumuua Vladimir Lenin, lakini kundi lake lilijulikana haraka kama Kipanga. Alifanikiwa kutorokea Finland baada ya kutumia jina la Mjerumani mmoja. Hata hivyo alihukumiwa kifo wakati akiwa mafichoni mwaka 1925, ambapo alidanganywa na dada mmoja kurudi tena Russia, ndipo alipokamatwa. Ingawa hakuwahi kukiri kuwa yeye ni jasusi, lakini aliuawa kwa kupigwa risasi. Jasusi mwingine ni mwanadada machachari Mata Hari. Mata alikuwa mcheza densi na muuza mwili wa bei kubwa jijini Paris, Ufaransa, ambaye alikuwa jasusi wa Ujerumani wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia. Jina lake halisi ni Margareta Gertruda Zelle. Alizaliwa Uholanzi na alianza kazi za ujasusi baada ya kuwa mfanyakazi wa mahakama, akiwakilisha wanasiasa maarufu na wanajeshi wenye vyeo vikubwa. Kazi zake za kimahakama na uraia wake wa Uholanzi, kipindi hicho Uholanzi haikuwa na upande wakati wa vita, ulimfanya kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuwa jasusi. Na alipata fursa rafiki ya kulala na wanajeshi pamoja na wanasiasa maarufu wa Ufaransa ili kupata siri za kupeleka Ujerumani. Shughuli za Mata Hari zilifika kikomo Januari mwaka 1917, wakati majasusi wa Ufaransa waliponasa mawasiliano kati ya maafisa wa Ujerumani jijini Paris na Berlin, wakikiri kupata taarifa nyingi za kijasusi kutoka kwa mtu anayeitwa H21. Mata Hari alitambulika na akakamatwa katika moja ya hoteli jijini Paris mwezi Februari mnamo mwaka 1917. Kisha akauawa kwa kupigwa risasi mwezi Septemba mwaka 1917. Kwa kosa la ujasusi na hujuma, ikahitimisha mwisho wa uhai wake hapa duniani. Jasusi mwingine matata ni Kim Philby. Kim alikuwa jasusi wa Uingereza anayeheshimika sana. Alitumwa popote na akafika. Alitumwa kwenda Afrika, Hispania, Marekani, Russia, Uturuki na maeneo mengine ya siri, lakini wakati wote huo alikuwa pia anafanya kazi ya kupeleka taarifa za kijasusi kwa KGB, walioweka kambi yao katika ubalozi wa Russia nchini Ufaransa. Ilipofika mwaka 1950, alitumwa na serikali ya Uingereza kwenda kufanya kazi huko Washington DC nchini Marekani. Kipindi hicho aliiba siri nyingi za silaha, michoro na kuzituma Russia. Jambo lililochangia vita vya Korea ambavyo mwisho wake kuliigawa Korea. Yaani kukawa na Korea mbili, kaskazini na kusini. Uingereza ilishamuhisi kama anatumiwa na Russia, lakini haikuweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo aliendelea kuwa jasusi wa Uingereza mpaka alipokimbilia Russia mwaka 1963. Akiendelea kufanya shughuli za kijasusi mpaka alipokufa mwaka 1988, ambapo alipewa nishani nyingi za ushujaa na serikali ya Russia. Jasusi mwingine ni Nathan Hale, ambaye anasemekana kuwa ndiye jasusi shujaa la kale la Marekani. Hadi hivi sasa Hale anahesabika kama jasusi wa kwanza wa Kimarekani Alikuwa mwanajeshi ambaye mwaka 1776 alijitolea kwenda kutafuta habari kuhusu maadui. Wakati huo akiwa na miaka 21 tu alienda mpaka jijini New York ili kupata habari za majeshi ya Uingereza. Baada ya jiji hilo kutekwa na Waingereza lakini akakamatwa. Wakati huo shughuli za kijasusi hazikuwa rasmi. Kwa hiyo akashtakiwa kwa kufanya shughuli za kijeshi kupitia njia ambazo sio rasmi. Baada ya siku kadhaa akahukumiwa kunyongwa. Lakini kabla ya kunyongwa alitamka maneno maarufu na ya kukumbukwa. Ninasikitika kwamba nina maisha ya kuipa nchi yangu. Maneno hayo na shughuli zake zimemfanya kuwa shujaa wa Marekani mpaka leo hii. Leo hii ukienda makao makuu ya shirika la ujasusi la Marekani CIA, utakuta sanamu lake kabla ya kuingia ndani. Usikose mwendelezo wa mfululizo wa makala hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.